Ndo giant katika mashindano katika hizo timu zote ambazo zitaenda kucheza draw tarehe 12. Sasa kuna bahati mbaya kama mtu anaitwa Prince mtoto wa mfalme. Kuna kitu gani kibaya kama akicheza timu ya wafalme wa makombe? Azam anakaa kwenye mabweni mdogo wangu. Kwa mtu mgeni katika robo finali ya klabu bingwa kwenda mara mbili mfululizo, consistency ni Simba.
Mambo vipi mwanafamilia wa Radio 7, na sisi bado tunaendelea kukuletea updates za michezo ikiwa tunaelekea kwenye robo finali ya mashindano ya CAF ambapo timu mbili kutoka Tanzania zimeingia kwenye robo finali, na niko na mashabiki wa timu mbalimbali, na leo mkutano na mashabiki wa Yanga ambaye tutakwenda kupiga naye story tujue ni namna gani ambavyo Yanga amejipanga na ni timu gani ambayo huenda wanaihofia sana wakutana nayo kwenye robo finali. Bwana, mambo vipi?
Salama mzima.
Mzima kwema?
Kwema, unaendeleaje mwanangu?
Ah, shwari kabisa.
Ah, salama, niambie sasa.
Poa. Yanga amefanikiwa kufuzu kuingia robo finali. Simba naye amefanikiwa kufuzu kuingia robo finali. Ni timu gani ambayo mnahisi itaipa sana changamoto Yanga
Kwanza tuweke sawa. Yanga haijafanikiwa kwenda robo finali. Yanga ameishi maisha yake ya robo finali. Simba inawezekana ndio kwa imefanikiwa kwa robo finali. Na hii tuweke kumbukumbu sawa, jamii wajue. Mashindano ya klabu bingwa ambayo imeanzishwa mwaka 1965. Bingwa kwanza ni Olex Doula, si hivyo? Anakuja Adijani ya Ivory Coast, wanakuja TP Mazembe mwaka 67, 68 TP Mazembe, 69 Ismailia, 70 anakuwa Asante Kotoko. Kwa sisi maisha yetu ukiangalia 69 bingwa anakuwa Ismailia, Yanga anacheza nusu, anacheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, anadhulumiwa na Asante Kotoko. Ismailia anakuwa bingwa mwaka 69, bingwa klabu bingwa barani Afrika. Mwaka 70 Yanga anadhulumiwa na Asante Kotoko, moja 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 shamba la bibi, moja moja Ghana Kumasi. Tunaenda kucheza Ethiopia, wanatufunga goli 2-0. Hao Asante anaenda kuwa bingwa mwaka 70. Kwa Yanga robo finali amecheza mwaka 69 na mwaka 70. Kwa Yanga anarudia katika maisha yake ya robo finali, anakuja tena mwaka 2024 maisha yake robo finali. Kwa mtu mgeni katika robo finali ya klabu bingwa kwenda mara mbili mfululizo, consistency ni Simba, kwa sababu hajawahi kufanya maisha yake yote.
kihistoria?
Ni kihistoria na kitakwimu, 2018 19 Simba anaenda mashindano ya klabu bingwa anapigwa chuma 4-1 TP Mazembe. 2020 Simba anatolewa na Udisongo kama ushasahau, ya kina Miquissone. 21 Simba anaenda kabingwa apigwa chuma 4 na Kaizer Chiefs. 2022 Simba anatolewa na Jwaneng Galaxy kule anashinda 2-0 3-1 Benjamin Mkapa. 23 Simba anaenda msimu mwaka jana anapigwa na Wydad chuma 4 kule anatolewa robo finali. Anaendelea 2025. Kwa ndo mara ya kwanza kwenda maisha ya robo finali mara mbili mfululizo. Miaka 55 iliyopita Yanga akashafanya jambo hilo. Kwa huyu ni kuku mgeni katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, anaenda robo finali mara mbili, mwenzake ashaenda miaka ya nyuma hiyo. Kwa huyu sasa tuweke sawa.
Sawa sawa.
Kwa sio tumefanikiwa. Tupo katika maisha yetu ya robo finali.
Mmeendeleza.
Unaelewa sijui ndo sahihi. Kwa huyu ndo anafanikiwa kuingia kwa sababu sio maisha yake.
Basi sawa, Yanga wameendeleza kuingia robo finali ya CAF. Sasa tuzungumzie kuhusu hizi timu ambazo tarehe 12 March nafikiri draw itatoka ya robo finali. Yanga ni timu gani ambayo mnahisi kama vile itawasumbua?
Sisi kwanza katika zile timu tatu zote, ukichukua ASEC mwaka jana, ASEC ni bingwa mwaka 98. Mashindano ya bingwa kwa bingwa barani Afrika mwaka 98 ASEC. ASEC msimu uliopita amesha nusu finali mashindano ya shirikisho barani Afrika. Petro Atletico naye ni hivyo hivyo maisha yake robo finali. Tunazungumzia Mamelodi msimu uliopita anaishia nusu finali mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga anacheza finali ya CAF mwaka msimu uliopita. Katika timu tatu zote ukiangalia katika achievement ya mashindano ya sisi ya shirikisho msimu uliopita mashindano ya CAF hao hawajacheza. Hasa kuna sema ameshia nusu finali. Mamelodi ameshia nusu finali anatolewa na Wydad Casablanca. Petro Atletico hajafika hizo level. Kwa mtu tunasema fear of noun, kuogopa kitu ambacho hakifahamu. Wao ndio wanatuogopa sisi, sio sisi tunaogopa wao. Yeyote ambaye anakuja mbele ya Yanga Afrika ya sasa hivi anakuwa ni underdog kwa mujibu wa mafanikio hayo. Unanielewa? Tunazungumza katika timu zote hizo, ukimchukua sio Mamelodi, Timu yako na kundi yako kuna TP Mazembe, uongo kweli? TP Mazembe ameenda robo finali, si ndio? TP Mazembe msimu uliopita kuna Yanga Africa ameshindwa kwenda robo finali mashindano ya shirikisho barani Afrika. Unaelewa hoja yangu? Kwa Mazembe ambao unaona wewe katika kundi la Yanga kufuzu, lakini Yanga ambao ameongoza kundi point 13. Mazembe ambao unamuona bora ambao kuna kundi la Mamelodi, Yanga anapiga nje ndani, lakini Mamelodi ameshindwa kufanya hivyo. Mamelodi anampiga nyumbani kwake anapata goli la penalty. Yanga tunapiga nje ndani. Faidi Musa hapa na Tuisila Kisinda anapiga chuma 3-1. Hoja yangu ni nini? Hiyo sikunielewa. Hao wote ambao wameenda kuangalia makundi yao, hawana makundi ya mabingwa. Yanga anaenda mashindano, anaenda robo finali, yupo na kundi ya mabingwa. Medeama mabingwa wa Ghana. Sebizadi ni bingwa wa Algeria miaka 4 mfululizo. Mara ya mwisho hawa wa Algeria kuishia hatua ya makundi ni mwaka 2001. Mara ya mwisho akiingia hatua ya makundi kuishia makundi 2001. Imechukua miaka karibia mingapi ambayo imepita? Imechukua miaka 23 anakuja kuvunja rekodi, Yanga anakuja kuvunja rekodi, anashinda kuna robo finali kwa ajili ya Yanga. Hoja ya msingi, hizo timu zingine zinamuogopa Yanga. Kwa sisi yeyote ambaye anakuja mbele, yeyote. Hakuna ambaye timu anatamani kukutana na Yanga katika robo finali katika hizo timu zote tatu. Mazembe anajua ubora wa Yanga, hao ASEC anajua ubora wa Yanga. Unaelewa sijui? Hao Petro Atletico anajua ubora wa Yanga. 2015 na 16 Yanga anaenda hatua ya makundi, anatoa timu ya nini kutoka Angola. Si unanielewa sijui? Kama unielewa niulize. Kwa Yanga ndo giant katika mashindano katika hizo timu zote ambazo zitaenda kucheza draw tarehe 12.
Kwa hiyo nyinyi hamna mnayemhofia.
Sisi tunamhofia, sisi tunamhofia. Sisi tunataka tarehe na muda tuambie unatupangia nani, yoyote aje mbele. Sisi ndo tunahofiwa.
Sawa sawa.
Sisi ndo timu ya pili kuingia hatua robo finali mashindano ya kabingwa msimu huu. CAF amepost timu 6, timu ya pili ni Yanga. Kaangalie tena imeenda robo finali kwa mchezo mmoja mkononi. Yanga anatoka hapa inaenda Misri na pointi 8. Unanielewa sijui? Timu 6 last week CAF alizopost, Yanga ya pili. Mamelodi ya tatu. Yaani akuja ASEC ndo anafuata wengine. Kwa sisi sasa, mdogo wangu subiri usiondoke. Leta kitonge hapo, usikipeke mbali. Kwa unapotaja wasisi wa mashindano ya kabingwa barani Afrika mwaka 98 waasisi tukopo 8 tu. Inawezekana kwa ni mdogo mdogo wangu. Unazungumza Mining Rangers Afrika Kusini, unataja Yanga Africa, unataja ASEC, unataja National, unataja Raja Casablanca. Kwa mashindano yetu sisi Yanga sio mashindano mtu mwingine yote. Sisi ndio waasisi wa mashindano ya kabingwa barani Afrika. Ndio mtu amefanya vizuri katika mashindano ya kabingwa barani Afrika za Tanzania ni sisi, wengine ndio wanafuata. Kwa mujibu wa takwimu na historia hiyo, Simba imechukua miaka 55 kuvunja rekodi ya Yanga kuingia robo finali, miaka 55 mara mbili mfululizo. Sisi tunaweka rekodi, wengine kazi yao ni kusoma na kuja kuvunja au kufuata au kufikia rekodi. Kwa hakuna timu yoyote. Brother, Takafu ametoa takwimu. The best players katika group stage hatoka Yanga Africa. Mchezaji anaongoza kwa magoli kwa sasa anatoka Yanga Africa. Timu imepiga pasi nyingi anatoka Yanga Africa. Mchezaji ametengeneza, amesema created big chance anatoka Yanga Africa. Mbona msomi? Wachezaji ambao wameapia mara nyingi katika kikosi cha wiki mashindano ya kabingwa barani Afrika wengi wanatoka Yanga, wachezaji 8. Hakuna National, hakuna Wydad, hakuna Mamelodi. Hiyo unazungumza Yanga Africa, mfalme wa Afrika, mfalme wa ligi kuu Tanzania bara, ni bingwa wa kihistoria ligi kuu Tanzania bara, ndio timu yenye mafanikio, the most successful team in Tanganyika in Tanzania ni Yanga Africa. So mimi CAF ameposti. Kwa unapotaja Yanga, unataja Yanga katika mambo ya kimataifa. Kuna habari za kimataifa, usilinganishe na timu vingine vidogo vidogo chipukizi, unatuvunjia heshima.
Bwana, kwa historia hiyo na kwa takwimu hizo ambazo jamaa hapa ameziongea, ni wazi kabisa kuwa mashabiki wa Yanga au yeye binafsi anaamini kuwa ushindi wa kombe la CAF ni wa kwao Yanga. Turudi bara. Kulikuwa kuna tetesi za hapa na pale kwamba mnataka kurudia historia ile ambayo ilitokea kwa Feitoto. Tunamzungumzia hapa bwana Prince. Vipi, Yanga wana harakati za kumchukua Prince Dube?
Nani? Prince ni mtoto wa mfalme.
Mfalme wa Tanzania ni nani?
Tanzania haiongozi kwa ufalme.
No, kwa football hatuzungumzi uongozi wa structure in government. Tunazungumza in football. Mfalme wa mpira wa nchini nani? So mimi shabiki, yani uliuliza wewe mwandishi. Mwandishi
Mimi nikikujibu nitakujibu kama mwandishi. Naongea na shabiki.
Naomba unijibu kama mwandishi. Yaani mfalme wa football katika nchi hii ni timu gani ambayo amechukua makombe mengi katika hizi za Tanzania? Timu gani ambayo imesababisha vilabu vingi kwenda hatua ya vilabu vinne barani Afrika? Timu gani ambayo imefunga timu zake timu zingine mara nyingi zaidi? Huyu ndo atakuwa ni mfalme wa Tanzania. Na kuuliza sasa, nakuuliza swali.
Sawa, Yanga.
Sasa kuna bahati mbaya kama mtu anaitwa Prince, mtoto wa mfalme. Kuna kitu gani kibaya kama akicheza timu ya wafalme wa makombe?
Sijasema kuna kitu gani kizuri au kibaya. Nimeuliza kwamba kwa uelewa wako wewe una uwezekano wa Prince Dube kuingia Yanga?
Nakurahisishia kitu kimoja. Kwa nakurahisishia kitu kimoja. Kitu kimoja. Wachezaji duniani wanapenda vitu viwili. Cha kwanza ni makombe, cha pili ni pesa. Prince Dube tongea aje mwaka 2020 ajui medali. Nakumbusha Cristiano Ronaldo baada ya kutoka Manchester United miaka ile yuko kijana alipata makombe, akaenda Real Madrid akapata makombe, si ndio? Akazurura kwa akapata makombe. Sasa hivi yuko wapi? Anatafuta nini? Pesa. Lionel Messi akiwa Barcelona, akiwa PSG, alikuwa anatafuta nini? Mataji. Sasa hivi yuko wapi? Marekani. Anatafuta nini? Kwa wachezaji jambo la kwanza katika maisha yao ni medali na makombe. Prince Dube amechoka kukanda maandazi, kubeba majagi ya juisi, anataka medali na makombe. Tongea mwaka 2020 na magoli 34 mpaka sasa hivi hana medali, hana kombe. Kuna dhambi gani mchezaji kama hakuna kutafuta sehemu ambako kwenye makombe? Na tutafanya makosa makubwa kama nchi na kama mashabiki na kama wanachama, kama viongozi. Mtu wa kigeni amekuja Tanzania kutafuta fedha na makombe, tukamnyanyasa mgeni. Nchi hii ambayo imesaidia wageni wengi kupata uhuru, nchi zote za jangwa Sahara imesaidia Tanzania kupata uhuru. Tanzania kitovu kibaya, sura mbaya, tukamnyanyasa mgeni katika nchi hii kutaka timu ambayo anapendea kwenda kucheza, tukamng'ang'ania. Yaani tukafunga mikono usiondoke. Hiyo ni dhambi mbaya kuliko dhambi yoyote. Kama Feltoto alisema bwana mchezaji akakuza kipaji aende timu anayotaka atengeneze furaha, ni Prince Dube naye ni hivyo hivyo. Tumwachie aende timu anayotaka, kama Yanga, sio kama Simba, sio kama sio Mlandege, kama timu gani, aende. Tusiingie katika mgogoro wa kidiplomasia. Hiyo anatoka Zimbabwe, ni ndugu zetu. Dhambi hiyo utashiriki kama ukikaa kimya na maiki yako. Usipopiga kelele kusema Prince Dube, free Prince Dube, hawe huru, moyo wake unapotaka aende, tusimfunge mikono. Nimpigia kakaangu Yusuf na Popati, nimemwambia kama kuna dhambi kubwa ambayo mtaifanya katika mikono yenu ni kumng'ang'ania kijana wa watu. Tena bahati mbaya kijana wa watu ni maskini, anatoka nchi ya watu huko, sio mzawa. Mwachieni huru kijana. Kama kufunga magoli ameshapa magoli ya kutosha, lakini timu yenu ni timu chipukizi, haiwezi kushindana na majianti. Mwache kijana kavae medali na makombe, timu anataka aende. Kama mapesa ashachukua yenu, sasa hivi anahitaji makombe. Huyu anakuwa ni kama anti-clockwise. Yaani akina Ronaldo akina Messi walipata makombe, sasa hivi anatafuta pesa. Huko ashapata pesa, anataka makombe na medali. Hiyo Azam hawezi kupata.
Vitu ambavyo vinahakikishwa kuvipatia wapi?
Yanga Africa. Hiyo Azam hawezi kupata, ndio maana ameomba kuondoka. Angekuwa Azam anavipata hivyo vitu, maana yake angebaki. Hana uhakika akienda timu zingine atacheza mashindano ya klabu bingwa, atacheza fainali, atapata medali ya kafu. Azam wana struggle miaka yote kuingia tu makundi ya shirikisho hawawezi. Na bahati nzuri anasema kama una hela usimiliki mke mzuri.
Azam ana hela.
Maskini.
Wewe umetoka kuniambia kwamba tayari hela kashapata, anataka kuja kuchukua makombe. Sasa hivi unasema Azam maskini, nielewe nini?
Sikiliza. Azam kama angekuwa na hela kwa uwekezaji wao, kama na hela kweli, Leo Azam watatu wa makundi shirikisho angeweza. Wangetafuta wachezaji wazuri wa kuwapeleka hiyo sehemu. Azam wanakaa kwenye mabweni, mdogo wangu. Haujawahi kufika Azam Complex. Wanakaa kama wanafunzi wa chekechea. Watu wanakaa Haviki Paris. The beautiful city. Mji mzuri duniani ni Paris. Nenda Haviki Town. Kama hujafika Paris, nenda Haviki Town. Ni Paris ya Afrika. Kaka, mtu mchezaji kama Prince unamweka kuna vibweni. Hati kukaa kwenye Paris kweli ni kumvunjia heshima. Cha muhimu na cha kuomba waandishi wa habari, nguvu mnatumia kwa Feitoto, mtumie nguvu hiyo hiyo kwa Dube ili awe huru. Tena huyu nguvu zaidi kwa sababu ni mgeni, sio mzawa. Mkienda kinyume, kuna Biblia maandika, nyie Mafarisayo pamoja na waandishi, kuweni makini. Mkitumia maiki zenu vibaya, peni zenu vibaya, redio zenu vibaya mkitumia. Musa alipokuwa katika mlima Sinai, Mungu alimpa amri 10. Amri moja hapo alisema usiseme uongo. Nyie waandishi mkisema uongo na vyombo vyenu vya habari, adhabu ya duniani mnaweza mkaepuka, lakini kuna adhabu ya Mungu.
Ninyi nafasi ya waandishi wa habari aidha kusema uongo ama kusema ukweli kwenye hili, kwa sababu mikataba iko wazi na malipo ambayo Dube anatakiwa ayalipe yako wazi. Ni nini nafasi, okay, ukiachana na sisi kupiga makelele, nafasi nyingine ya waandishi wa habari kuweza aidha kuushusha ama kupandisha au wachezaji wa kigeni Tanzania ni ipi?
Lulu wenu, mchango wenu waandishi wa habari, mlianza nyinyi wenyewe. Feitoto mlisema Nanu anatakiwa alipe milioni 110 na ngapi? 12, si ndio? Mkasema hii kwa sababu alisaini milioni 100, mshahara wake milioni 4, anatakiwa hapo miezi mitatu milioni 112, si ndio? Nyinyi mkasema na mkaandika mkapaza sauti. Kipindi kile tukasema huyu thamani yake sio, mkasema anatakiwa asimamiwe hili. Na Dube ni hivyo hivyo, kasaini milioni 80, mshahara wake milioni 20. Kwa watu wanatakiwa wachangie milioni 100 wamlipe Dube, walipe Azam. Sio hiyo mnasema nyinyi dola 300,000 milioni 756, sio hiyo. Tuliweka kwa Feitoto mkakataa nyinyi waandishi. Msitaki kubadilika. Unapomuonea mkubwa na mdogo muonee vile vile. Kwa mvopaza sauti na mpaza sauti vile vile kipindi cha Feitoto na vile vile. Kama mlikengeuka kipindi kile na sasa hivi mkengeuke vile vile. Kwa sababu kipindi kile niliwatoa kabisa, nilisema wachezaji ambao kabisa unaona kabisa mchezaji mkataba bado hujaisha, ligi inaendelea, hivi anavyovunja kiuni huu uni utaendelea. Nyie mkasema hapana, mtakiwe furaha. Leo mtaka kutugeuka sisi.
Haya maneno anayoongea ongea angekuwa anaelekea Simba au timu nyingine tofauti.
Kiza timu so, kwani kuna confirm kwa anakuja Yanga? Sisi tunasema Prince Dube achiwe huru. Nimetaja timu Mlandege, nimetaja Simba, nimetaja Azam, sijataja hizo timu. Rudia, kuna kipindi chako. Usitake kuonyesha maneno. Unanielewa? Nguvu hiyo hiyo mnatumia, mseme hivyo hivyo, msikopeshe. Mkopesha ndio maana nakwambia hivi nini? Rudieni kwa sababu Mungu bado yupo. Mnaweza mkatonea duniani, lakini Mungu mkuu ameumba mbingu na ardhi yupo. Siku ya mwisho mtakuwa kuni. Kwa sababu mlipewa uwezo wa kusema mkakaa kimya, mlipewa peni muandike mkakaa kimya, mlipewa mic mzungumze mkakaa kimya, mlipewa redio mzungumze mkakaa kimya, mkatotoa uongo. Kwa maana yake Mungu yupo. Mnaweza mkatumia kiburi chenu cha kibinadamu kuanza kupotosha ukweli, lakini naamini Mungu yupo. Usiwe sehemu ya kuni siku ya mwisho. Nenda kasimamie ukweli kama ulivyosemea ukweli wa Feitoto. Nilikuona kipindi kile, leo usinigeuke, kasimamie vile vile.
Eh bwana, tusije tukawa kuni siku ya mwisho. Haya ni maneno yake shabiki wa Yanga.
Mwalimu Yanga, waziri mkuu wa mashabiki duniani.
Waziri mkuu wa mashabiki duniani ameshasema tusije tukawa kuni tukachomwa moto. Tuwe wa kweli na tutumie vipaza sauti, peni na kadhalika ili kuweza kufikisha ukweli. Hizi ni update za michezo kuelekea robo finali ya mashindano ya CAF. Karibu sana.